Majeruhi wala nini, na hichi tulichokipata ndio riski yetu. Kwa hiyo tunaenda kujipanga na mchezo mwingine. Huu umeshakwisha, lakini mchezo mmoja unapomalizika ndio maandalizi ya mchezo mwingine. Tumecheza mchezo huu, kuna mazuri ambayo yalijitokeza humo ndani na mapungufu yake. Kwa hiyo yale mazuri ndio kuyafanyia kazi yawe mazuri zaidi, na mapungufu ndio kufanya kazi kuyaondoa kwa kiasi kikubwa, ili kuhakikisha mechi inakuja tunafanya vizuri.
Kipi ambacho kimewakwamisha katika mchezo wa leo kutoa sare?
Hatujakwama, ndio sehemu ya mchezo. Huwa ni mashindano. Sare ni sehemu ya mchezo. Utaona tumetengeneza nafasi nyingi, lakini haikuwa riziki yetu na haikuwa bahati yetu leo. Ingekuwa bahati yetu leo, nafikiri ingekuwa bahati nyingi, habari nyingine. Lakini that's the football. Kwenye mpira si kwamba nafasi zote mlizotengeneza naweza mkascore. Tume create a lot of chances na tumepoteza a lot of chances. So that is the football. Hayo ndio sehemu ya mapungufu ambayo tumeyaona, tutakwenda kuyafanyia kazi kwa na mechi inayokuja. Tukitengeneza nafasi kama hizo, basi tunahakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Kocha umeendelea kumwamini Fred ambaye amekosa zaidi ya nafasi tatu kwa siku ya leo kama sio mbili.
Ndio.
Kitu gani kinakupa jeuri au nafasi ya kuendelea kumwamini Fred?
Fred ni mchezaji wa Simba na amesajiliwa kucheza Simba, kwa hiyo atatumikia Simba. Haya.
Mechi 26 pointi 57, 57 goli 23 kwa 33. Unaona ukibakia nafasi ya pili ukiangalia na mechi ambazo zimebaki.
Mimi nachoangalia ni mechi zilizobaki mbele yangu. Kikubwa ni kwamba ni kutengeneza, kuhakikisha kwamba mechi zote zilizobaki tunakwenda kupambana na kufanya vizuri na mwisho wote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Baada ya mechi zote nne kumalizika, nitafuteni mniulize maswali yenu, nitawajibu.